Boshi.
Lufu, lufu, lufu.
Njira y'abantu boshi.
Lufu, lufu, lufu.
Njira y'abantu boshi.
Lufu, lufu, lufu.
Njira y'abantu boshi.
Balya bagafa mu Yesu.
Bagashamba benyakula.
Balya bagafa mu bya.
Bagalibuke myakula.
Balya bagafa mu Yesu.
Bagashamba benyakula.
Balya bagafa mu bya.
Bagalibuke myakula. Inganya umutime bwira Yesu amubuloza agutwale ahantu hisha hazira mali.
Turayakorera hariya turoye. Rero reka duce bugufi turagize Imana. Nibaza ko tutabaye turashobora gukurikira tugasenga kugira ngo dushobore guca dufata urugendo tubandanya hariya. Twosenga rero. Mana yo mw'ijuru, Data, mu izina rya Yesu Kristo, turongeye kugushimira hamwe n'umubabaro turimo, ariko kandi imitima yacu iruzuye amashimwe, kuko Mana kurangiza neza ari byiza kuruta gutangura. None rero iki ni igitondo ciza twazindukiye muri ibi bikorwa byo kugira ngo duherekeze umuvukanyi wacu. Uhoraho Mana, turagushimiye kuba ari hano bose. Amahoro yawe no guhumuriza bivuye ku Mana yacu bibe kuri twebwe twese, uhereye ku muryango mukuru ndetse natwe inshuti n'abagenzi. None rero reka Mana uhezagire iki gikorwa kimaze gukoreka c'umwiteguro, aho twiteguye gufata urugendo rugana hariya ku Mpanda. Mana uhezagire urugendo, uhezagire abariko badufasha muri ibi bikorwa, uhezagire twese. Twicishije bugufi, twishize mu biganza byawe kugira ngo Mwami utuzigame, uzigame intambuko zacu, turinde mu nzira, tukuragije urugendo rwose n'ibikorwa biza gukoreka hariya byose, kugira ngo Mana turongorwe nawe kandi tuzigamirwe munsi y'ikiganza cawe. Ubishimirwe Mana yacu, turakwiragije uturinde wa mubi, izina ryawe rihabwe icubahiro, ujane natwe kugeza aho tuza gusozerera ibirori by'uyu munsi. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu, amen.
Lufu, lufu, lufu.
Njira y'abantu boshi.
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 Balya bagafa mu Yesu.
Bagashamba benyakula.
Balya bagafa mu bya.
Bagalibuke myakula.
Balya bagafa mu Yesu.
Bagashamba benyakula.
Balya bagafa mu bya.
Bagalibuke myakula. Inganya umutime bwira Yesu amubuloza agutwale ahantu hisha hazira malibu. Inganya umutime bwira Yesu amubuloza agutwale ahantu hisha hazira malibu. Ishana nawe tukwasanye mu lugezi lwa Yesu. Iyo munda tumugenda Yesu yehaishi Tangisi hagaba nani tuho tugaba ijana nawe tugwasanye mu lugezi lwa Yesu. Iyo munda tumugenda Yesu ye hayishi akadetangisi hagaba nani tuho tugaba.
Nyihingi zisumirwa lini muhika hakiriyo, ngizigwa n'abantu bamuyimba, banayabire nehikoma, banatangire kuyimba, w'ibihembo byategurwa, banayihangane kuyimba, kw'ebihembo bitegwibi, ariko banayibagire kuyimba, ko n'ibihimbo biriyo. Bamuyibagira no kuyimba, ko n'ibihimbo biriyo. Balya bagafa mu Yesu, bagayakire bihembo. Balya bagafa mu byaha, bagayakire bihimbo. Balya bagafa mu Yesu, bagayakire bihembo. Balya bagafa mu byaha nabo, bagayakire bihimbo.
Inganya umutima mwira Yesu amuguloza akutwale ahantu hisha hazira malibu. Inganya umutima mwira Yesu amuguloza akutwale ahantu hisha hazira malibu. Ijana nawe tugwasanye mu lugezi lwa Yesu. Iyo munda tumugenda Yesu ye hayishi akaletangisi hagaba nani tuho tugaba. Ijana nawe tugwasanye mu lugezi lwa Yesu. Iyo munda tumugenda Yesu ye hayishi akaletangisi hagaba nani tuho tugaba.
Lufu lubiri tamuyabire mbuli, lufu lukabira lutamuyemere mbuli, lukiyemere mbuli, hali abatali bagafwa balwangiye miri mbuli, hali abatali bagafwa mukengere mu butu kwa liriri usama ebalya Rwagasorewe bulunye Omari Kadafi na yeye, Kiri Saddam Hussein na yeye, Mikaeli Jackson na ye balya bariri bingi bwenene abatali bagafwa. Oh. Lukatwala data inalingi msimiri, watwala data wiba inalingi msimiri, watwala data mchwaumo inalingi msimiri, watwala data lobeya he inalingi msimiri, lukatwala birabani nanalingi basimiri, kiri nawe hari ubo lukatwala unali ukibasimiri, iki munzombeza nanani lumundinda, ikiri munzombeza nanani lumundinda. Oh. Lufu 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 wikangatage mukundwa uzatiraga mukyanyanye mawe wewamala bana babinyono kubayita omulalu gashunga binyu mwijoro ogwe tugazimba bandu no kubayita
Nganya umutima mwira Yesu amubuloza agutwale ahantu hisha hazira malibu. Inganya umutima mwira Yesu amubuloza agutwale ahantu hisha hazira malibu. Ishana nawe tukwasanye mu lugezi lwa Yesu. Iyo munda tumugenda Yesu yehayishi akaletangisi hagaba nani tuho tugaba. Ishana nawe tukwasanye mu lugezi lwa Yesu. Iyo munda tumugenda Yesu yehayishi akaletangisi hagaba nani tuho tugaba.
Ninamkumbuka mama mmoja aliyekuwa na watoto 7. Alikuwa akimcha Mungu, akimwomba mchana na usiku. Ulipita muda sijaonana naye, nikamua niende nimtembele. Nikamkuta mama mjane amechoka, macho yamevimba kwa kulia. Akanitazama, akaniambia.
Ibintu biza birakurikirana. Mu mwanya uza kuza inzatsa, turaza guha umukozi w'Imana pasiteri agire igisabisho,
Tunaenda tusubiri.
abaririmbyi bahora basengana bashobore nabone gufata umwanya wo kuririmba. Hanyuma ikindi kiza gukurikira, turaza guha uwuserukira umuryango, aza kuvuga ubuzima bwiwe. Hariho n'uwaserukiye umukwe, aza kuvuga ijambo. Hanyuma rero viliandaa ndani ya kanisa zao, akisha patafata neno la umoja wa familia, patanafata kwa umoja kuwakwe wa, alikuwa na mkwe mwatasema neno
Mwambie mbona wanatoka wote, mwambie hapo kumanda ingia.
yangine atakavyofuata tutaenda tunazungumza. Ni kwa hivyo naomba pasta na kundi lake wajongee hapa, turasavye pastor hamwe n'abaririmbyi biwe begere ngaha kugira tubandanye ibikorwa. Murakoze. Mumbabarire abazanye amashurwe baze kuyegereza amaja hariya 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 barya abantu
Anakata afu kwenye sisi tunapata tena.
Hapo kwa YouTube wewe.
wanaweza kuleta maua ya kusema
Hapo umeandika na mali.
wajiandikishe, akishawatie mahali pale watapawaonesha. Sawa, asanteni, Mungu awabariki.
Uende kala kwa shika. Uende kala kwa
Itatumika
itatumika.
Tukirorere twizigiye, kuko Data yakitweretse aheza mw'ijuru tuzohurirayo bagenzi aheza mw'ijuru kwa Data tuzohurirayo bagenzi, tuzoririmbira
Iko naenda. Anaenda mbali. Anaenda wapi?
Indirimbo z'abaririwe ntituzongera kubabara, tuzoba dushize amarira aheza, aheza mwijuru kwa Data tuzohurirayo bagenzi, aheza mwijuru Mana tuzohurirayo bagenzi, tuzoshimira Data cyane, Data cyane, imbabazi yatugiriye n'ubuntu bwiwe n'urukundo n'imigisha, imigisha yacuncubuye aheza, aheza mwijuru kwa Data tuzohurirayo bagenzi, aheza
Tayari hapo. Inaonekana hivyo. Inaonekana hivyo. Hapo iko sawa. Subiri nani? Sawa pale. Chunga. Connection tu ndio mbaya huko.
mwijuru Mana tuzohurirayo bagenzi, aheza mwijuru tuzohurirayo bagenzi, aheza mwijuru kumana tuzohurirayo bagenzi.
Aheza. Baririmbyi mugume aho hafi, reka ndabasabe mu byibando byanyu muhaguruke gato dusome ijambo ry'Imana.
Aseme msimame kadogo tusikie neno la Mungu.
Turasoma igitabo c'Ivyahishuriwe Yohana,
Tutasoma kwa kitabu cha Yohana,
Ufunuo wa Yohana sura 14,
Ufunuo wa Yohana sura ya 4,
sura 14 mstari wa 13.
sura ya 14 mstari wa 13.
Turasoma ngaha ku murongo wa 13 mu 14 haravuga ngo: numva ijwi rivuye mu ijuru rimbwira riti andika, uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu Mwami. Kandi Mpwemu aravuga ategume ngo baruhuke ubutame bwabo, kuko ibikorwa byabo bijana nabo bibakurikira. Yesu nashimwe. Kidogo tusome ngiri mstari moja mu gitabo cha Zaburi, kugira duce twicara. Gitabo cha Zaburi 90 umurongo w'8 haravuga ngo: washize ibyo twagabitanije imbere yawe, n'ibyaha byacu byo mu mpisho wabishize mu muco uva mu nyonga hawe, kuko iminsi yacu yose ishize tukiri mu burake bwawe. Ibyaha byacu turiyagiriza nk'ahari akanya ko gusuhuza umutima. Iminsi y'imyaka yacu ni imyaka 70, canke naho kubw'intege nyinshi yoshika kuri 80. Yamara ivyirato vyayo ni ubutame n'umubabaro, kuko ishira vuba natwe tukaba tugurutse. Ninde azi ingomezi z'uburake bwawe, akamenya n'ubushangashigwe bwawe, ingene wewe ukwiye kubahwa? Utwigishe guharura iminsi yacu, uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Imana ishimwe. Dufate ivyicaro.
Tumketi.
Ego, nk'uko dusanzwe turi abakristo, kandi uyu tuje gusezera mushiki wacu nawe akaba yari umukristo,
Kwa kuwa sisi tuko wa Kristo na dada tunayakushindikiza naye ni Mkristo pia,
ni byiza kugira ngo turirimbe, dusenge, dusome ijambo ry'Imana
ni vizuri kwa kusema tuimbe na tuseme neno la Mungu
kugira ngo bitwibutse iherezo ry'urugendo rwacu.
yetu.
Rero umwanditsi yaravuze ati hahirwa abapfa bapfira mu Mwami.
Mwandishi aliandika, heri wale wanaofariki katika neno, kwa kuwa kwa neno la Mungu.
Rero kubw'ibyo mushiki wacu ntidukekeranya,
Kwa hivyo dada, ni kusema hatushiti hata kidogo.
kubera yapfuye yarangije akijijwe kandi akorera Imana.
Anamaliza maisha yake, ameshaokoka tena ashapokea Mungu.
Rero uyu Yohana yumvise ijwi,
Huyu Yohana amesikia sauti.
rivuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu Mwami Yesu,
Alisikia sauti linasema, heri wale waliofariki wanafia katika mfalme Yesu Kristo.
Bambie ku Facebook nako kuko.
bakarangiza urugendo rwabo rwo muri iyi si bari mu Mwami Yesu.
Bambie ku Facebook kuko.
Wakimaliza mwendo wa hii dunia wako katika ufalme wa Yesu Kristo.
Mpwemu Yera aravuga ati egome, abo nibaruhuke kuko bakoze neza, baruhuke ubutame bwabo,
Roho Mtakatifu anasema wapumzike katika furaha, utame,
wapumzike katika Bwana.
wapumzike katika Bwana.
Na kifo cha watakatifu lazima, na kama mtakatifu anafariki na Roho Mtakatifu anamshuhudia. Ndio maana Yohana akafunuliwa na kusikia kwamba Roho anasema ndiyo, heri wafao wanaokufa katika Bwana, maana hao wao hawafi, yani wanapumzika taabu zao. Alafu na kama wanafariki ni kama matendo yao yanafuatana nao. Bwana asifiwe sana. Tunasema Mungu asifiwe kwa sababu tunashindikiza mtakatifu wa Mungu. Ndio maana hatuna mashaka, lazima tushuhudie hayo na tuzungumze neno hili ambalo linatutia matumaini, maana hii inazungumzia kwa ajili ya mwisho wa safari zetu. Na huyu dada yetu Rosari anamaliza safari yake leo, kesho ni mimi nitamaliza safari, na wewe kesho, kesho kutwa au mwakani utamaliza safari yako. Lazima sasa, kama tuko kwenye msafara kama huu, lazima tukumbushanye habari za safari yetu, maana hapa duniani tuwasafiri, hapa sio kwetu. Awe mwenyiko na kipangu, awe mwenye hana parasera, awe ni mpangaji, lakini sote Biblia inasema kwamba tu wageni duniani, tunasafiri kuelekea huko juu kwetu mbinguni. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo dada yetu amemaliza safari vizuri kwa sababu alikuwa katika kanisa, alikuwa anaomba Mungu, alikuwa anatumika kazi ya Bwana, na tulikuwa tunashirikiana kihuduma kanisani mwetu. Ndio maana kanisa la Mwamba lazima tushindikize dada yetu tukifurahi, kwa sababu Roho wa Bwana ameshuhudia kwamba anapumzika. Haleluya! Na kama mtakatifu wa Mungu anapumzika, lazima matendo yake mema yafuatane naye. Na ninakutakia wewe kumaliza safari vizuri, ili matendo yako mema yakushindikize hata mbele za Mungu, ishuhudie na Roho wa Bwana aseme eti ameni, apumzike taabu yake. Kwa hiyo tumesoma hili neno la Mungu, heri wafu wafao katika Bwana, maana hao wanalala na kama wameokoka. Tumesoma katika Zaburi ya kwamba Mungu dhambi zetu au makosa yetu anayaweka mbele. Rero umwanditsi yaravuze ati hahirwa abapfa bapfira mu Mwami.
Mwandishi aliandika, Heri wale wanaofariki katika kwa kuwa kwa neno la Mungu.
Rero kubw'ivyo mushiki wacu ntidukekeranya,
Kwa hivyo dada, ni kusema hatushiti hata kidogo.
kubera yapfuye yarangije akijijwe kandi akorera Imana.
Anamaliza maisha yake, ameshaokoka tena ashapokea Mungu.
Rero uyu Yohana yumvise
Huyu Yohana amesikia sauti.
ijwi rivuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu Mwami Yesu,
Alisikia sauti linasema heri wale waliofariki wanafia katika mfalme Yesu Kristo.
Bambie ku Facebook nako kuko.
bakarangiza urugendo rwabo rwo muri iyi si bari mu Mwami Yesu.
Bambie ku Facebook kuko.
Wakimaliza mwendo wa hii dunia wako katika ufalme wa Yesu Kristo.
Mpwemu Yera aravuga ati egome abo nibaruhuke kuko bakoze neza, baruhuke ubutame bwabo,
Roho Mtakatifu anasema wapumzike katika furaha, utame,
wapumzike katika Bwana.
wapumzike katika Bwana.
Na kifo cha watakatifu lazima, na kama mtakatifu anafariki na Roho Mtakatifu anamshuhudia. Ndio maana Yohana akafunuliwa na kusikia kwamba Roho anasema ndiyo, heri wafao wanaokufa katika Bwana, maana hao wao hawafi, yani wanapumzika taabu zao. Alafu na kama wanafariki ni kama matendo yao yanafuatana nao. Bwana asifiwe sana. Tunasema Mungu asifiwe kwa sababu tunashindikiza mtakatifu wa Mungu. Ndio maana hatuna mashaka, lazima tushuhudie hayo na tuzungumze neno hili ambalo linatutia matumaini, maana hii inazungumzia kwa ajili ya mwisho wa safari zetu. Na huyu dada yetu Rosari anamaliza safari yake leo, kesho ni mimi nitamaliza safari, na wewe kesho, kesho kutwa au mwakani utamaliza safari yako. Lazima sasa, kama tuko kwenye msafara kama huu, lazima tukumbushane habari za safari yetu, maana hapa duniani tuwasafiri, hapa sio kwetu. Awe mwenyiko na kipangu, awe mwenye hana parasera, awe ni mpangaji, lakini sote Biblia inasema kwamba tu wageni duniani, tunasafiri kuelekea huko juu kwetu mbinguni. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo dada yetu amemaliza safari vizuri kwa sababu alikuwa katika kanisa, alikuwa anaomba Mungu, alikuwa anatumika kazi ya Bwana, na tulikuwa tunashirikiana kihuduma kanisani mwetu. Ndio maana kanisa la Mwamba lazima tushindikize dada yetu tukifurahi, kwa sababu Roho wa Bwana ameshuhudia kwamba anapumzika. Haleluya! Na kama mtakatifu wa Mungu anapumzika, lazima matendo yake mema yafuatane naye. Na ninakutakia wewe kumaliza safari vizuri, ili matendo yako mema yakushindikize hata mbele za Mungu, ishuhudie na Roho wa Bwana aseme eti ameni, apumzike taabu yake. Kwa hiyo tumesoma hili neno la Mungu, heri wafu wafao katika Bwana. Hata pigana na mwanadamu kila mara, kwa maana mwanadamu hasikii. Anapenda mambo ya anasa, anapenda mambo ya dhambi. Kwa hiyo si roho wangu hata ishi kwa kushindana na mwanadamu, nitamwacha. Miaka yetu ikapunguzwa ikawekwa kwa miaka 120. Na hiyo miaka 120 Mungu akaendelea kuona pia dhambi zinazidi kuongezeka. Na hiyo miaka ya 120 nayo pia tumeinyang'anywa, tumeipunguzwa. Tumesoma kwamba miaka sasa ya mwanadamu itakuwa 80, yani 80, 80. Huyu atakuwa amedumu miaka mingi. Na ukiangalia walio hapa, waliofikisha 80 hapa, sidhani kama kuna wengi hapa. Hata nyinyi wenyewe mkiangalia mnaona ni kwamba tunaishia umri mdogo sana. Na alafu akasema hiyo 80 ni mtu amewekwa, ametiwa nguvu na Mungu, ni kama neema. Lakini akasema itaishia kwa miaka 70, miaka 70.
Ndiyo miaka ya mwanadamu kumalizika. Hapa mnaniona nabakiza 9 nifikishe 70. Unaona kama inaendelea. Kuna mwingine hapa ameshazidisha 70 sijui. Lakini sasa wale wamekwisha zidisha 70 ni kama wako katika siku za nyongeza. Ndugu zangu, hii inatupa kuwa kufanya angalisho na maisha tulionayo hapa duniani, maana ni maisha mafupi. Na Biblia inasema kwamba hiyo miaka 70, hiyo miaka 80 tunaimaliza tukiwa katika maisha ya tabu na mchoko na huzuni. Hata uwe na mali nyingi, unalala tongo macho, mali zangu ziko wapi, zimepotea wapi, zinafika wapi, hausinzii. Hiyo ni mtu wa mali nyingi. Mtu wa njaa, jamani, kesho nitakula nini? Umeingia kesho hakuchi, kesho hakuingii. Unakuta maisha haya ni maisha ya tabu na mchoko na huzuni. Watoto nitawasomesha nini? Oh, na mzaa lakini nitamlelea wapi? Nitamlelesha nini? Nitafanya nini? Oh, na Mungu atusaidie sana. Unaona hii miaka hata nasema wengi wanasema namaliza, anafanya sherehe anniversary ya miaka namaliza. Wanakula miaka ndiyo inatumaliza. Watu wengine wanasema acha tukule raha, tukule dunia, lakini hatukuli dunia, dunia ndiyo inatukula. Mungu atusaidie sana. Kumbe inabidi tufanye angalisho, turudishe mioyo yetu kwa Mungu, maana alimtuma Yesu Kristo ili aje atukomboe, atukomboe na hizi dhambi, ili tukishaokoka twende kuishi milele pamoja na Mungu mbinguni. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima tukumbushanye, dada yetu amemaliza safari, kesho ni wewe, kesho ni mimi. Sasa tutamalizaje? Na tukimaliza tutaenda wapi? Tutakaa wapi? Na hapa Biblia inasema, e Mungu, hapa Mzaburi tumesoma, e Mungu utupe akili au utupe hekima ya kuhesabu siku zetu. Tunajua, unajua siku namaliza, lakini haujui siku zinazosalia. Haujui unabakiza siku nini. Haujui saa sita utakuwa wapi, haujui jioni utakuwa wapi, haujui kesho utakuwa wapi. Huyu mama tulikuwa naye Dimashe mkanisa, naimba mzuri, tunasalimiana mzuri, tunaagana vizuri, lakini siku ya pili tukasikia kwamba mambo imekwisha. Hatukukuwa tunataraji hayo, lakini ndivyo ilivyo maisha mwanadamu. Maisha mwanadamu ni kama maua au ni kama majani, nachanua asubuhi, jioni na nyauka, jioni na kauka. Hiyo sasa ujue ndivyo ilivyo maisha yetu, ni kama mavumbi au ni kama majani. Tunawaalika tutegemee Mungu, tumheshimu Mungu, tumuombe Mungu atupe moyo wa akili, atupe akili. Biblia inasema mwenye akili au mtu wa elimu lazima anafikiri mwisho wake. Sasa mwisho wako unaofikiriaje? Lazima tumalize tukimalizia ndani ya Bwana. Bila kwenda mbali, nilitaka tutafakari maneno haya, tujue kwamba safari yetu inakaribia. Huyu amemaliza safari yake, na sisi ujue kila mtu anajua safari yake inakaribia. Ni kama hapa tunaarifiwa, hapa sote tunapewa taarifa kwamba safari yenu inakaribia. Huyu anatangulia na kesho mwingine anafuata, au jioni mwingine anafuata, au saa sita mwingine anafuata, hatujui. Hiyo ni programu ya Mungu. Lazima sasa tujue dhambi zetu ndizo zinasababisha miaka yetu inapunguzwa, na pia dhambi zetu ndizo zilisababisha tunaadhibiwa kifo. Lazima sasa tutengeneze maisha yetu, tufanye matendo mema, tutubu dhambi zetu, tuache kucheza na anasa ya dunia. Maana hapa duniani tuna muda mrefu mfupi wa kupaishi, lakini Bwana wetu Yesu Kristo alikuja ili atuandalie uzima wa milele. Amen, amen. Na tunaokoka. Yesu alikuja kutuokoa mambo mawili, nataka tuyakumbushanye. Unajua watu wenye dhambi, kama wewe unaishi katika anasa ya dhambi, ni kwamba wewe unaishi au unatembelea chini ya laana ya dhambi. Hiyo ni moja. Na pia unatembea ukitembea pamoja na adhabu ya kifo. Yaani Yesu anatuokoa mambo mawili. Tunaokolewa Tunaokolewa kutoka chini ya laana ya dhambi. Maana laana, dhambi ni laana, na kama uko mtenda dhambi unatembea na laana ya dhambi. Na Yesu alifariki ili amwange damu yake ili ituoshe. Tunakombolewa kutoka chini ya laana ya dhambi, na tunakombolewa, Yesu anatukomboa ili tukombolewe tuokoke adhabu ya kifo.
Bora nasimama arete.
Kwa hiyo sasa wanaookoka hatutaadhibiwa kifo cha milele. Huyu hafi anasinzia, anamaliza safari, analala, anaenda pumzika, alafu tunasubiri parapanda ya Bwana wetu Yesu Kristo itakapolia, akiwaalika au akiwaita waliolala pamoja naye. Biblia inasema kama Mungu alivyomfufua Yesu Kristo katika wafu, ndivyo atatufufua nasi tunaolala katika mauti, atatufufua pamoja na Yesu Kristo ili tuishi pamoja naye milele. Unaona matendo uliyotenda itakushindikiza mbele za Mungu kushuhudie, au itakuhukumu direct kwenda fasi ya giza kwa kungoja adhabu ya milele. Kwa hiyo nakutakia ndugu yangu, umpokee Bwana wetu Yesu Kristo, utubu dhambi na uokoke, ili utembee na maisha matakatifu siku ya kumaliza safari yako, ili Roho wa Bwana akushuhudie na malaika wakupokee. Hebu tunaweza simama kidogo kwa kumheshimu Mungu kwa neno lake, tuombe. Hebu jisalimishe mbele ya Mungu. Huyu tayari amemaliza safari, na wewe simama kwa heshima ya kumheshimu Mungu, simamisha maisha yako na umwambie Bwana, naona kama safari yangu imekaribia, najisalimisha mbele zako, unihurumie. Maana dhambi zetu zinasababisha Mungu anaghadhibika kwa ajili yetu, hata tunahukumiwa adhabu ya kifo, adhabu ya dhambi. Lakini naomba kama unataka kumpokeza Bwana wako maisha yako, tuombe pamoja. Ujikabidhi Bwana, siku tamaliza, umalize ukiwa ndani ya Yesu Kristo, na usitembee ukiwa na hushutumu tu za kukushutumu dhambi, lakini lazima tutembee na maisha matakatifu, Roho wa Bwana akishuhudiana na roho zetu kwamba tu wana wa Mungu. Mungu awabariki. Nataka tuombe pamoja. Kama unataka kusalimisha maisha yako mbele za Bwana, unaweza tia mkono juu, alafu tujikabidhi mbele za Mungu, maana hujui kesho utakuwa wapi. Lazima tumalizie ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu shirikiana nami katika sala hii. Nataka niombe useme, E Bwana Yesu,
Yesu,
nakushukuru kwa neno lako.
nakushukuru kwa neno lako.
Asante kwa sababu umekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Asante kwa sababu umekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Mara nyingi huwa tunapotelea katika dhambi,
Mara nyingi huwa tunapotea katika dhambi,
lakini leo nainua macho yangu,
lakini leo nainua macho yangu
najisalimisha mbele zako.
najisalimisha mbele zako.
E Mungu, nihurumie, hurumia dhambi zangu, hurumia matendo yangu maovu.
Ee Mungu nihurumie, hurumia dhambi zangu, hurumia matendo yangu maovu.
Mungu nisamehe.
Mungu nisamehe.
Ninamkataa shetani ambaye atanipeleka jehanamu na kukubali wewe Yesu.
Ninamkataa shetani atanipeleka jehanamu na kukubali wewe Yesu.
Karibu ndani ya maisha yangu, uniweye mfalme na mwokozi wangu.
Karibu ndani ya maisha yangu, niwe mfalme wa Mwokozi wangu.
Jina langu uliandike katika kitabu cha uzima.
Jina langu uliandike katika kitabu cha uzima.
Siku nitamaliza safari yangu, Roho wa Mungu anishuhudie na nipokelewe na malaika
Siku nitamaliza safari yangu, Roho ya Mungu inishuhudie na nipokelewe na malaika nikiwekwa mahali pa kupumzika, na matendo yangu mazuri yakinishuhudia, matendo yangu mabaya nayakataa.
nikiweka mahali pa kupumzika, na matendo yangu mazuri yakinishuhudia, matendo yangu mabaya na yakataa. Asante kunisamehe.
Asante kunisamehe.
Jina langu liandike katika kitabu cha uzima.
Jina langu liandike katika kitabu cha uzima.
Ninaomba katika jina la Yesu.
Naomba katika jina la Yesu.
Asante Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru. Tuko hapa tukimshindikiza dada yetu, tunakushukuru kwa sababu dada yetu amemaliza safari yake mzuri, nasi tunajiombea Bwana ili utusaidie na utuwezeshe ili tuje kumaliza safari yetu mzuri. E Mungu, ninakuomba unipe kumaliza mwendo wangu salama. Ninaombea ndugu zangu na dada zangu walioko hapa, ili Bwana uwabariki baraka za kuwa na maisha mazuri, maisha ya uzima wa milele, maisha mapya, maisha yenye kukupendeza.
Ili Bwana tutafakari usiku na mchana kwamba tunaweza maliza, na tukimaliza tunaweza kwenda wapi. E Mungu, ninaomba ombi hili utupe moyo wa hekima ili tuweze kufikiri siku zetu na kuzihesabu ili tutengeneze maisha yetu. Asante, baraka zako ziwe juu ya mkutano huu wote, na ninaombea Bwana wote jamii ya Rosalie iliyokosa. E Mungu uwafariji. Ninaomba Mungu shusha faraja ndani ya mioyo ya ndugu na jamii wako hapa. Jamii lote Mungu tunaliombea faraja. Mungu ni wewe umetoa, ulitupa mtu huyu katika familia na leo umevuna maisha yake. Kwa hiyo Bwana wewe baki na familia, jifariji. E Mungu uendelee kuibariki na uwawe karibu, usiwawe mbali e Mungu. Asante Bwana kwa sababu dada yetu tayari umemulaza mahali pa kupumzika. Nasi tunajiombea tunaosalia ili utulinde, tulinde na madhara ya dhambi, tulinde na nguvu zote za ule mwovu shetani. Asante kwa sababu umesikia hayo na utaendelea kutubariki muda wote tuko hapa. Tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante sana. Naweza keti.
Tugire Kristo. Bwana asifiwe. Pastor, turagushimiye washoboye kuduterera mu gisabisho ukanaduha ubutumwa. Tunashukuru Pastor kwa kisa anatusaidia katika maombi na gisi vilivyo. Sasa tulikuwa tunataomba mmoja wa familia akuje hapa atuambie maisha yake, atusaidie. Kaka, pole.
Yavukiye mu Kinama, quartier Gitega. Tariki yavukiyeho tariki ya 15 kwezi kwa 10 68, akaba yitabye Imana itariki ya 5 z'ukwezi kwa 10 2023. Ngiye kubabwira ubuzima bw'ishuri, amashuri yize. Umuvandimwe wanjye yize amashuri abanza gusa, primaire. Ikibazo cyabiteye nuko twabaye imfubyi tukiri bato. Ababyeyi bacu batabarutse hakiri kare, dusigara twenyine. Niyo mpamvu benshi muri twe ntabwo twakomeje amashuri ngo tujye muri segonderi. Amashuri ya primaire yayigiye quartier ya kabiri, quartier des Trois Catholique Ngagara, akaba ariho yarangirije amashuri y'intango. Ayo mashuri yayatangiye 1978, ayarangiza 1985. Ubuzima bwamuranze muri iyi si. Amaze kurangiza amashuri y'intango, bitewe n'uko twabuze ababyeyi, bitugiraho ingaruka ku buryo tutakomeje amashuri yisumbuye, atangira umwuga wo kwirwanaho. Atangira kwiga kujisha inkoko, uduseke. Byaje kumugirira akamaro cyane, akajya agurisha, kuko umwuga yawigishijwe n'umubyeyi utubyara mama. Mama amaze kwitaba Imana, uyu muvandimwe wacu Mpawenayo Rosalie yakomeje umwuga wa mama, akomeza kudufasha Twe twari tukiri batoya, ni igihe umukurikira. Nyuma yaho yaje gushaka umugabo. Amaze gushaka umugabo babyaranye umwana umwe w'umukobwa witwa Mwashiti Ebulela. Ni abavandimwe bacu bo muri Kongo. Uyu mwana yitwa Mwashiti Ebulela nawe yarakuze, ariko ntabwo yashoboye kwifatanya natwe uyu munsi bitewe n'uko ari kure, ari muri Canada. Ariko bavandimwe mwadufashije, mudufata mu mugongo, abashoboye kuza hano kudushyigikira, Imana ibahe umugisha. Ngaha rero turi kumwe n'umwana wiwe n'umugabo wiwe. Ubu ibyo turi gukora hano bari kumwe natwe, bari kubibona, kandi ibyo byose baraza kubashimira naho tutari kumwe.
Pia aje hapa kutuelezea, naye tunamkaribisha pale mbele. Karibu.
Mimi ni mkwe wa hayati mama ambaye ametuacha. Huenda utajiuliza mimi ni mkwe kivipi, na japo miaka yangu imerepa na huyu Chérie ni mtoto mdogo. Mimi ni mkwe na mwakilisha mdogo wangu ambaye anaitwa ni Kindu Selemani, ndiye mume wa Chérie. Tunatoa mkono wa pole kwa jamaa hili ambalo limempoteza mama, pole kwa kanisa ambalo ameingia, pia pole kwa majirani na hata serikali. Kweli Mungu abariki huyu mama. Tunashukuru kwa kuwa amekufa katika njia nzuri ambayo ni ya Kristo. Nawaza mjomba amesema hapa, mmesikia, mke wetu alizaliwa peke yake, lakini leo tunaye vichwa vitano, na nawazia Mungu atatuzidishia zaidi ya zaidi. Hatuna sisi, mtaelewa kuwa kama na mkwe naye bibi yetu hayuko hapa leo, ni kuhusu habari za safari ngumu ambazo wanapitia, hawako na sisi hapa, wenyewe wanaishi ni huko Kanada, alafu wametatizwa. Tuelewe tu, ila tuko pamoja. Mimi huyu hapa nimekuja na shiriki na jamaa kubwa hapa nyuma yangu. Mungu atusaidie. Huyu mama tumtakie mapumziko mema peponi, kwa kuwa amekufa mikononi mwa Bwana na atapewa taji mbinguni. Asante.
Nk'uko bafatiriwe uburyo bwo gushika ino, ariko bari kumwe natwe, kandi agashimira n'uwaserukiye umuryango ko yabivuze. Yavuze ati ego umuvyeyi yaribarutse, yabyaye umwana umwe, ariko Imana yaramushumbushije biciye kuri uyo mwana, ubu afise abana batanu. Akaba akegurukiye mwese, avuga ati murakoze umuryango mwese uko mungana ngaha, murakoze cyane. Hanyuma rero ibikurikira niyumvira ko boshira mubiri hajya
Nilikuwa Kongo na kuwa na box moja leta connection haiwezi mwaka.
ababijejwe. Pasiteri uraza gusengera ku ruhafu kugira tucungure umwanya. Dusabye abo bantu ko bodufasha bakanyaruka.
Aho tubumva inzamba y'umwami urangizanira, ni abakijijwe bo mw'isi bazokoranira hirya mw'ijuru baja utuzi. Ku munsi w'imperera hazobumburwa igitabo.
Sasa uache
Mana yo mw'ijuru, Data, mu izina rya Yesu Kristo, turaguhaye icubahiro kandi muri kano kanya tugomba kugira ngo dufube uyu wacu tumufubane iteka. None rero turahezagiye uru ruhafu mu izina rya Yesu Kristo, ngo umugisha wawe n'ububasha bwawe bibe muri uru ruhafu, nk'uko Mwami Imana uri mu ijuru abatagatifu bazigamwa n'imva zabo zirarindwa. Uru ruhafu rurindwe, maze rurindwe abadayimoni, rurindwe umwijima uwo ari wo wose. Umusavyi wawe aho tugiye kubika umubiri wiwe, Mana yo mw'ijuru, hazigamwe kugeza igihe azozukira. Ubishimirwe Mana yacu, mu izina rya Yesu Umukiza wacu, amena. Nibaza ko twohaguruka kugira ngo tumuhe icubahiro, kugira ngo bamurukirizeyo. Sote tunaweza simama ili tutoe heshima.
Murashobora ubu kwicara, hanyuma twashaka abo bahaye amashurwe nabone baze guhezagira, barashobora gushika.
Mama niko nk'uko bivugwa ko umubiri wavuye mu ivu uzosubira mu ivu, niko natwe tugomba gufubana iteka uyu mushiki wacu. Ijambo ry'Imana riravuga ngo tubiba igipfuye akazozuka kizima, tubiba ikibora akazozuka igifise ubugingo. Rero mushiki wacu turamusezeye, tumufubanye iteka nk'uko umubiri wavuye mu ivu usubiye mu ivu, umutima wavuye ku Mana usubiye ku Mana, mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Uwavuye mw'ivu uzosubira mw'ivu. Nimubyaguruke,
Rya Yesu
muketi muvyagire. Murakoze cyane. Hanyuma murashaka kubandanya umurimo abawushinguye muzoba mukoze.
Ninamkumbuka mama mmoja aliyekuwa na watoto 7. Alikuwa akimcha Mungu, mchana na usiku. Ulipita muda sijaonana naye, nikamua niende nimtembele. Nikamkuta mama mjane amechoka, macho yamevimba kwa kulia. Akanitazama akaniambia, ajali imeua watoto wangu. Tazama kaburi kama matuta, Mungu hakunisazia kitu. Akanikumbusha, unajua mwanangu, wewe bado ni kijana mdogo, usijefikiri kumwacha Mungu hata kama amekuumiza. Akapiga magoti akitetemeka, akamuomba Mungu mbele yangu akisema,
Kwa nini uliamua kuchukua wangu tu,
E Bwana,
mtaa mzima kuona wengine?
Bwana,
Kwa nini ajali moja iliua wangu tu?
oh, kwa nini Bwana, kwa nini
Kwa nini siku moja walizikwa wangu tu?
Bwana,
Kwa nini hukuamua hapa mtaani, angalau kila nyumba ingekufa mmoja mmoja?
nauliza kwako Bwana, Bwana,
Hata nijiulize maswali mengi, jibu bado litabaki, wewe ni Mungu tu.
bado wewe Bwana, najua, najua
Najua uliniamini hili naliweza, hivyo basi nasema jina lako libarikiwe, amen.
uliniamini Bwana, kama kawaida wanadamu wakanyanyua vinywa wakasema, kila mmoja aliongea lake, ili mradi wamvunje moyo. Wapo walojifanya kuwa wana uchungu, kumbe moyoni wana ng'ong'a. Wengine wakadiriki kusema hadharani, alijivuna sasa kiko wapi? Mama anasema akiwa msibani, alihisi mwili na waka moto, aliona kama Mungu hayupo, dunia yote kaachwa peke yake. Waliomfariji aliwaona waongo, hawajui uchungu wa msiba. Huzuni ilipozidi akalia sana, asikubali kufarijiwa. Ghafla akakumbuka mtetezi wake, kwamba Mungu wake yuko hai. Akishampitisha kwenye tanuru, mwisho atang'ara kama dhahabu. Hii Bwana,
Ulipomchukua mume wangu Bwana, watoto walinifariji.
sasa Bwana,
Sasa umeamua kuwachukua wote, hukunisazia kitu.
wala umenibebesha
Umenibebesha mzigo mzito sana, siwezi peke yangu.
mimi Bwana, Bwana, Bwana,
Bila msaada wako sitaweza mimi, naomba nisaidie.
e Bwana, oh, haleluya.
Lufu lufu lufu.
Njira y'abantu boshi.
Lufu lufu lufu.
Njira y'abantu boshi.
Lufu lufu lufu.
Njira y'abantu boshi.
Balya bagafa mu Yesu.
Bagashamba b'emyakula.
Balya bagafa mu bya.
Bagalibuke myakula.
Balya bagafa mu Yesu.
Bagashamba b'emyakula.
Balya bagafa mu bya.
Bagalibuke myakula. Inganya umutime mwira Yesu amubuloza agutwale ahantu hisha hazira malibu. Inganya umutime mwira Yesu amubuloza agutwale ahantu hisha hazira malibu. Ishana nawe tukwasanye mu lugezi lwa Yesu. Iyo munda tumugenda Yesu ye hayishi akaletangisi hagaba nani tuho tugaba. Ishana nawe tukwasanye mu lugezi lwa Yesu. Iyo munda tumugenda Yesu ye hayishi akaletangisi hagaba nani tuho tugaba.
Nyihingi zisumirwa lini muhika hakiriyo ngizigwa n'abantu bamuyimba banayabire nehikoma banatangire kuyimba w'ibihembo byategurwa banayihangane kuyimba kw'ebihembo bitegwirwi ariko banayibagire kuyimba ko n'ibihimbo biriyo bamuyibagira no kuyimba ko n'ibihimbo biriyo. Balya bagafa mu Yesu bagayakire bihembo, balya bagafa mu byaha bagayakire bihimbo, balya bagafa mu Yesu bagayakire bihembo, balya bagafa mu byaha nabo bagayakire bihimbo.
Inganya umutime mwira Yesu amubuloza agutwale ahantu hisha hazira malibu. Inganya umutime mwira Yesu amubuloza agutwale ahantu hisha hazira malibu. Ishana nawe tukwasanye mu lugezi lwa Yesu. Iyo munda tumugenda Yesu ye hayishi akaletangisi hagaba nani tuho tugaba. Ishana nawe tukwasanye mu lugezi lwa Yesu. Iyo munda tumugenda Yesu ye hayishi akaletangisi hagaba nani tuho tugaba.
Lufu lubiri tamuyabire mbuli, lufu lukabira lutamuyemere mbuli, lukiyemere mbuli, hali abatali bagafwa balwangiye miri mbuli, hali abatali bagafwa mukengere mu butu kwa liriri usama ebalya lwagazolewe bulungi Omari Kadafi na yeye Kiri Saddam Hussein na yeye Mikaeli Jackson na ye balya bariri bingi bwenene abatali bagafwa. Lukatwala data inalingi msimiri lwatwala data.
Nalingi msimiri twatwala data mchwaumo inalingi msimiri twatwala data lobeya he inalingi msimiri lukatwala birabani nanalingi basimiri kiri nawe hari ubo lukatwala unali ukibasimiri iki munzombeza nanani lumundinda ikiri munzombeza nanani lumundinda oh. Lufu lufu lufu
Lulindiringisi mundu,
lufu lufu lufu
lulindiringisi mundu,
wikangatage mukundwa
lufu lukulindiri,
uzatiraga mukyanyanye mawe
lufu lukulindiri,
wewamala bana babinyono kubayita
lufu lukulindiri,
omulalu gashunga binyu mwijoro
lufu lukulindiri,
ogwetugazimba bandu nokubayita
lufu lukulindiri,
ngisi kuliri kushi bukundwa
lufu lukulindiri,
uzatiraga mukyanyanye mawe
lufu lukulindiri,
gaga mugale wenene
lufu lukulindiri,
kubagaga perezide balya.
lufu lukulindiri. Inganya umutima mwira Yesu amubuloza agutwale ahantu hisha hazira malimu. Inganya umutima mwira Yesu amubuloza agutwale ahantu hisha hazira malimu. Ishana nawe tukwasanye ulugezi lwa Yesu, iyo munda tumugenda Yesu yehayishi akaleta ngisi hagaba nani tubo tugaba. Ishana nawe tukwasanye ulugezi lwa Yesu, iyo munda tumugenda Yesu yehayishi akaleta ngisi hagaba nani tubo tugaba.
Kuheshimia. Sasa ni kwa hiyo nawashukuru ninyi wote sisi mmefanya hii muda kusema na mnapa toa heshima kwa mama anayeondoka. Ni vizuri sana, Mungu awabariki na kwa wengine wote wote. Hata ukiona maiti barabarani usimame, ndio heshima kubwa. Ni kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki kwa mapendo yenu yote. Pastor, tusaidie tuangalie kama unaweza tumalizia hii sala ya mwisho. Araza tuvuze icya mbere na mbere turabashimiye mwese bimwe bivuye ku mutima, bimwe bivuye ku mutima. Mwigoye muraza mureka iyindi mirimo muza kudufasha uru rubanza rutoroshe. Turabakengurukiye cyane. Natwebwe twiyumvira nimwagira urubanza nk'uru rwiza canke rubi urwo ari rwo rwose tuzobaza, tuzoba hafi yanyu. Nta jambo dufise ryo gukenguruka nk'umuryango, ni uko Imana yobaduhezagirira. Tunashukuru nyinyi wote mmekuja kutusaidia kwa sherehe hii. Tunatoa asanti sana kwa familia zote zilikuja hapa. Tunashukuru kwa kutoka moyoni mwetu. Tuja gukaraba no guca ku mazi ahantu bita foyer d'accueil amande ni kuri Saint Michel, impande ya Saint Michel muza kuhabona, turagira rimwe, turafatanije urugendo dushikira rimwe, turaza kuhabona twese. Rero tutaenda ku foyer hiyo fasi wanasema Saint Michel, sisi tutakumbania kule, turudie, tuta pana mawaiza kidogo. Mungu awabariki. Pastor, tusaidie Kwa sherehe ya leo uombee mambo haya uliyoanza aendeke vizuri. Amen.
Ndio Mungu wetu, tunainua asante na shukrani kama ulivyotulinda hata wakati huu wote wa matanga. Bwana, uliendelea kuwa pamoja nasi kwa kusubiri hata siku hii ya kuja kumsindika dada yetu. Tunakushukuru Bwana wetu kwa sababu umetuamsha vema na umetulinda ukatuongoza hadi hapa. Tunashukuru kwa kazi hii nzuri ya upendo ambayo imekwisha fanyika, na tunakushukuru kwa kila jambo limefanyika hapa kwa ajili ya kumsindikiza dada yetu kwa heshima. Asante Bwana, tunakushukuru kwa yote na tunashukuru kwa mambo yote yamesemeka hapa. Tunajikabidhi mikononi mwako kama ulivyotulinda kwa kuja, na sai tunarudi pale mjini, pia tukielekea manyumbani. Tunaomba ubariki njia, ulinde hatua zetu, utulinde maajali yote njiani, utuongoze, bariki wa dereva wetu Bwana, utuongoze hata kule tunapoelekea kusemishe, hata tukitoka pale kwa kuelekea manyumbani, tunaendelea kujikabidhi wewe, utulinde, tulinde katika yote, na uendelee kufariji, ufariji kanisa, ufariji jamaa, ufariji ndugu na marafiki. Asante kwa sababu yote umeyapokea, na utulinde ule mwovu shetani. Tuendelee kuangaziwa na nuru yako na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Murakoze. Ngira abo mu muryango baraza gufata ifoto, abandi turashobora kuba turagenda canke turindirane, vyoba vyiza. Murakoze. Ambao kutaka kushika picha wanaweza kashika picha, wengine tunaweza kuwa tunajiongoza kwa mbele.